Ukienda kanisani kama kawaida na bado unanyongwa usiku ukilala kwa nyumba, there is no power in that church. Ukiwa pastor na unaishi kwa hospitali kila mara, pastor amelazwa, pastor amelazwa, you are a pastor by that title, but you have no power. Ukiwa mwanabiashara lakini uko na madeni chungu tele, kile ambacho unauza per day haitoshani na kile ambacho utakana ulipe per day. Yaani unadaiwa mingi kuliko kile ambacho unauza. Ujue unajiita mwanabiashara, but there is no power. You have no power to rule your business. Somebody is ruling your business somewhere. Ukifanya harusi, baada ya miezi mitatu harusi imeharibika, bwana amekufukuza. Wewe ni mwanamke wa ndoa but hauna power ya kurule ndoa yako. Somebody will rule it. Mpango wa kando atakuja atairule na unaangalia. Na mzee anakuita takataka na anaenda. Because that lady has got a power over your marriage. Ukiajiriwa kazi muka celebrate nyumbani, ndugu yetu ni KDF officer. KDF officer anachukua bunduki one day anajishoot ta marehemu. You had no power but you had a job. Having power on something is very important. If you have power over your property, unaweza kuombea watoto wako wote. Wewe nimekuombea shamba, nimekuombea hizi rental houses, nimekuombea hii, nimekuombea zile magari. Na hivyo hivyo umewaombea, you have power, you transfer wealth to your children. But if you don't have power but you have wealth, ukifa zote zinapotea. Wenda uliua watu, wenda uliiba. Yes, you call yourself a millionaire. Na uliiba. Haukuwa na power. Aliyeiba zitatoka zote. Kama uliua zitaisha zote. Na ukipewa na Mungu mwenyewe through the blood of Jesus, mali zako zinasaidia mpaka familia yako. Now listen to me. Sio wote ambao wamenona wako na afya. Unaweza kuwa wako na mwili kubwa but no power to give life. Amen. No power to give life. Ukitembea unatembea ni kama wewe ndio dosi. Hivi. Hii hauwezi kaa hapa maana mwili ni mingi. Tumbo pia lazima ukae hivi. Waenda wapi na huo mwili? There is no power. Power to give life is in the blood of Jesus. Power to live long haiko kwa mwili, iko ndani ya damu. Power to live bila medicine iko kwa damu, sio kwa mwili wa mtu. Ukiona mtu amenona sana anatembea, usitamani kuwa na huo mwili. Muulize unatumianga dawa gani asubuhi na jioni. You sustain life. You sustain business. You sustain. Biashara inaisha mpaka inaisha, unajaza na loan, unajaza na loan. Ikiwa inaenda kuanguka, unajaza na loan. You sustain the life of your business, but you don't have business. Unakaa ni kama unakonda, unaenda, inabidi daktari akuandikie madawa kila asubuhi ndio uwe unaenda kwa shamba na unarudi. Hauna afya, you sustain life. No. Baada ya ibada hii hauta sustain life. Utakuwa na afya milele na milele. Maandiko yasema anayetumia damu ya Yesu Kristo ako na uhai milele. Sio ya kesho, milele.